Wawe mashirika ya kiraia yanayotazama uchaguzi, miaka yote hii katika kila uchaguzi mkuu wamesema kwamba Tume ya Uchaguzi ya Tanzania na mfumo mzima wa uchaguzi wa Tanzania hauwezi ukahakikisha chaguzi huru wala za haki tangu mwaka 95. Watazamaji wa chaguzi za ndani REDET, TEMCO, na TEMCO ni kamati ya kutazama uchaguzi ambayo ilikuwa inaweka maelfu ya watazamaji wa uchaguzi tangu mwaka 95. Nao wamesema kwamba matatizo ya kimsingi ya uchaguzi wa Tanzania ni mfumo wa uchaguzi ambao umedhibitiwa na rais, na kwa sababu hiyo umedhibitiwa na CCM. Tume ambazo zimeanzishwa na serikali katika miaka yote hii, kuanzia tume ya Nyalali iliyotuingiza katika mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 92 mpaka tume ya juzi ile inaitwa Kikosi Kazi. Tume zote hizi zimesema tatizo ni mfumo wa uchaguzi ambao unaipendelea CCM, na unaipendelea CCM kwa sababu ni mfumo unaodhibitiwa na rais, na rais ni mwenyekiti wa CCM. Tume ya Jaji Warioba iliyotoa ripoti yake mwaka 2013 ilisema kwa mfano kwamba kwa mfumo wetu wa uchaguzi ulivyo, haiwezekani rais wa nchi hii akaacha kutumia ushawishi wake, akaacha kutumia maguvu mengi aliyonayo kwenye mfumo wa uchaguzi, aidha kujipendelea yeye mwenyewe au kuipendelea CCM chama chake. Kwa hiyo turudi kwenye swali la msingi. Tukienda kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025 au Novemba kama itakuwa kama ilivyokuwa 2020, tutegemee nini kwa tume hii ambayo imeengua wagombea wetu miaka yote ambayo tumeshiriki kwenye chaguzi, kwa wasimamizi wa uchaguzi ambao wameengua wagombea wetu wa ubunge, wa udiwani katika chaguzi zote, tutegemee nini? Tutegemee kutendewa haki? Mwaka jana kwenye chaguzi za mitaa na vijiji tumezika wagombea wetu watatu. Mmoja nilienda kumzika mimi wilaya ya Manyoni. Mgombea mwenyekiti wa kitongoji alipigwa risasi 4 mbele ya mkewe na watoto wake ili kesho yake asiwe mgombea wa kitongoji. Kama wanaua wanapiga mgombea wa kitongoji risasi 4 ili asiwe mwenyekiti wa kitongoji, unategemea wafanye nini tunapoenda kugombea udiwani, tunapoenda kugombea ubunge, tunapoenda kugombea urais? Waliengua wagombea kwa maelfu mwaka jana, waliengua wagombea kwa mamia 2020, waliengua wagombea kwa maelfu 2019. Watu wale wale ndio tunaotaka wakatutendee haki mwezi Oktoba mwaka huu, wasiengue kama ambavyo wamekuwa wanaengua miaka yote. Tunategemea nini? Sasa ndugu zangu, masuala haya yametutafakarisha sana tangu mwaka jana, mara baada ya uchaguzi wa mitaa na vijiji, kamati kuu ya chama chetu ilikaa katika ukumbi huu na kutafakari kilichotokea katika uchaguzi wa mitaa na wa vijiji wa mwezi huo. Na tarehe 10 Desemba, aliyekuwa mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Mbowe, alitoa tamko kwa wananchi wa Tanzania, na mwenyekiti wetu alisema kwamba kama utaratibu ndio huu, kama chaguzi zetu ndio hizi, basi jukumu lililopo mbele yetu la kwanza na kubwa kuliko mengine yote ni kujiandaa kupambana, kupigania tubadilishe mfumo wa uchaguzi ili tuwe na mfumo utakaohakikisha kwamba chaguzi zetu zinakuwa huru na za haki. Mwenyekiti wetu alisema, kama mtakumbuka, no reform, no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Sasa naomba nifafanue hapa kwa sababu kuna watu wanaoeneza maneno maneno. Tunaposema bila mabadiliko hakuna uchaguzi, tuna maana gani? Tuna maana kwamba kusipokuwa na mabadiliko yanayohitajika ya mfumo wa uchaguzi, tutafanya kila tunaloweza kwa nguvu tulizonazo kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu haufanyiki mwaka huu. Hatuzungumzii kususia uchaguzi, hatutasusia. Tutaenda kuwaambia Watanzania na tutaiambia jumuiya ya kimataifa, tutawaambia walimwengu kwamba kama CCM na serikali yake haiko tayari kufanya mabadiliko kwenye mfumo wa uchaguzi ili kuhakikisha chaguzi huru na za haki, uchaguzi wa mwaka huu usifanyike kabisa. Usifanyike kabisa. Ndio maana ya no reform, no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Sasa msimamo wa kamati kuu uliotolewa kwa Watanzania tarehe 10 Desemba tuliupeleka katika vikao vya juu vya chama chetu. Tuliupeleka kwenye baraza kuu la chama tarehe 20 ya mwezi uliopita wa Januari, na baraza kuu la chama likaupitisha. Na tarehe 21 iliyokuwa siku ya mkutano mkuu wa taifa wa chama chetu, mkutano mkuu wa chama vile vile umepitisha azimio hilo kwamba bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Nasema haya kwa sababu nataka niwe wazi hapa. Huu sio uamuzi wa mwenyekiti mpya wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu. Huu ni msimamo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kama ulivyowekwa na vikao vyake vya juu vya kikatiba: Kamati Kuu, Baraza Kuu, Mkutano Mkuu wa Taifa. No reform, no election. Sasa ni muhimu kwa muda uliobaki nizungumze kidogo juu ya tutafanikiwaje kupata mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi tunayoyapigania, tunayoyatarajia. Ndugu zangu, jambo la kwanza tunalohitaji kulifanya ni kujenga vuguvugu la kitaifa, kujenga coalition ya kitaifa itakayoongoza mapambano haya, kujenga umoja wa kitaifa ambao focus yake yote itakuwa kupigania mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi ili kuhakikisha kwamba chaguzi zote zinazokuja zinakuwa ni chaguzi huru na za haki. Kwa sababu ya umuhimu wa kuwa na umoja wa kitaifa wa kupigania mabadiliko, Mkutano mkuu wa taifa umeelekeza na kamati kuu yetu iliyokutana wiki moja iliyopita imepanga mkakati wa kwanza kuhakikisha kwamba tunazungumza na kila taasisi, tunazungumza na kila mmoja atakayetusikiliza kwenye swala hili. Hili swala linahitaji nguvu na mikono na baraka za Watanzania wote wanaosumbuka na mfumo huu haramu wa uchaguzi. Kwa hiyo tumeanza na tutaendelea kuunganisha nguvu za makundi yote ya kijamii. Tumeanza na tutaendelea kuzungumza na makundi makubwa ya kijamii, viongozi wetu wa kidini, na naomba nizungumze hapa umuhimu wa taasisi za kidini katika kupigania mageuzi ya kidemokrasia katika nchi kama ya kwetu ya Tanzania. Ndugu zangu, katika nchi zote jirani zinazozunguka Tanzania ambazo zimefanikiwa kutengeneza mifumo bora zaidi ya uchaguzi, ukiangalia zilifanikiwaje, kitu kimoja au pengine viwili vina stand out, vinajitokeza wazi. Jambo la kwanza, kitu cha kwanza ni kuingilia kati kwa taasisi na viongozi wa kidini. Kenya ilipataje katiba mpya ya mwaka 2010? Ni kweli taasisi za kiraia za Kenya ziko na nguvu sana, lakini mchango mkubwa katika kupata katiba mpya ya Kenya ulitolewa na makanisa ya Kikristo, ulitolewa na Baraza Kuu la Waislamu wa Kenya. Wengi ambao tulikuwa watu wazima katika miaka ya 80 na ya 90 na ya mwanzo ya 2000, tunakumbuka jinsi ambavyo viongozi wakuu wa taasisi za kidini za Kenya, kina Askofu Timothy Njoya wa kanisa la Kianglikana, kina Askofu John Henry Okulu, kina Askofu Alexander Kipsang Muge marehemu, walivyojitolea kuongoza harakati za kudai demokrasia katika Kenya. Taasisi za kidini, kwa sababu na wao ni raia na wana haki kama walivyo raia wengine, walikataa kuambiwa waombee waumini wao tu, waombee roho za waumini, wasihangaike na matatizo yao ya duniani. Kwa taasisi za kidini za Kenya zilitoa mchango mkubwa sana katika kupata mwafaka wa kitaifa wa Kenya, katiba mpya ya mwaka 2010. Ndio maana kila mtu anasifia chaguzi za Kenya kuwa huru na za haki, kwa sababu pamoja za viongozi wao wa kisiasa. Kwa hiyo kwa Tanzania vile vile, naomba nitoe wito kwa viongozi wetu wa taasisi za kidini, kwa maaskofu wetu, kwa mashehe wetu, kwa wachungaji wetu, kwa mapadri wetu, na wao ni raia wa Tanzania vile vile. Yakiharibika yanaharibikia na wao vile vile, yakitengemaa yanatengemaa na kwao vile vile. Wasikubali kuambiwa kwamba wajibu wao ni kuombea roho za waumini wao tu. Wajiulize, je, miili ya waumini wao ikoje? Wahangaike na matatizo ya dunia ya waumini wao, wahangaike na njaa ya haki inayowakabili waumini wao. Wasikubali kuambiwa kwamba wasijihusishe na siasa, kwa sababu siasa ndiyo maisha yenyewe. Yanayofanywa na wanasiasa yanaumiza kila mtu. Kwa naomba nirudie tena kwa viongozi wetu wa kidini, kama ilikuwa sahihi, na sijawahi kusikia kwamba haikuwa sahihi kwa Askofu Tutu au kwa Askofu Timothy Njoya wa Kenya au kwa marehemu Alexander Muge wa Kenya, au kwa Kardinali Monsengwo Pasinya wa DRC kuongoza harakati za kudai demokrasia katika nchi zao, haiwezi ikawa makosa kwa viongozi wetu wa kidini kufanya hivyo katika nchi ambayo sasa haiwezekani tena kufanya chaguzi huru na za haki. Hilo linawahusu viongozi wa kidini. La pili linawahusu viongozi na wanachama wa vyama vingine vyote vya siasa katika nchi yetu. Kama kweli sisi wa vyama vya siasa tunajali kweli chaguzi katika nchi hii, then tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba mazingira ya chaguzi hizo yanawezesha chaguzi ziwe huru na za haki. Kwa hiyo wito wangu wa pili ni kwa viongozi wenzangu na wanachama wenzangu wa vyama vya upinzani, ACT Wazalendo, NCCR Mageuzi na wengineo. Jukumu lililo mbele yetu sio kujiandaa kwenda kuchinjwa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu, kwa sababu wote tunajua tukienda kwenye uchaguzi huu, kwa tume hii, kwa wasimamizi hawa, kwa katiba hii, kwa sheria hizi, tunaenda kuchinjwa. Wote tunafahamu tukienda kwenye uchaguzi mkuu watu wetu wanaenda kuuawa kama walivyouawa mwezi Novemba mwaka jana, kama walivyouawa 2020, kama walivyouawa 2015, kama ambavyo wameuawa katika chaguzi zetu zote za vyama vingi katika nchi hii. Tutaendelea kupeleka watu wetu kwenda kuuawa na kuteswa na kujeruhiwa na kufunguliwa kesi za uongo mpaka lini? Wito wangu kwa viongozi wa vyama pamoja na wanachama wao, tuunganishe nguvu, tupiganie mfumo huru na wa haki wa chaguzi zetu. Tukishaweka mambo sawa, tukisha kuwa na mfumo wa kidemokrasia wa uchaguzi utakaohakikisha tunatendewa haki, tutashiriki chaguzi zote zinazokuja, hatutachelewa. Wale wanaofikiria kwamba lazima tushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka huu kwa vyovyote vile, naomba nirudie tena, tunategemea nini? Kama unafikiria kwenda kugombea udiwani, jiulize, katika mazingira haya unategemea nini? Kama unatazamia kwenda kugombea ubunge au urais, jiulize swali hilo hilo, kwa mazingira haya unategemea nini? Unategemea haki gani ambayo hatujaiona mwaka jana, ambayo hatukuiona 2020, ambayo hatukuiona 2019, ambayo hatujaiona katika chaguzi zote za vyama vingi katika nchi yetu? Kwa ndugu zangu, kwa wale wote ambao wanataka kugombea, wito wangu kwenu vile vile, tupiganie mfumo wa haki wa uchaguzi ili mnapoenda kugombea mkagombee na kushinda, ili mnapoenda kugombea muwe na uhakika kwamba kura mtakazopigiwa zitahesabika na zitahesabiwa. Sasa hivi hakuna tena uhakika huo. Kwa wale wote mnaotaka kugombea, tuhakikishe kwamba tunapambana kutengeneza utaratibu bora zaidi wa uchaguzi, ili tunapoenda kwenye kampeni za uchaguzi tusiende kupigwa mabomu, tusiende kuwekewa kila aina ya kizingiti, ili tunapoenda kwenye uchaguzi kura za watu wetu halali zikahesabiwe na zikahesabike, sio masanduku ya kupigia kura yakajazwe kura haramu ili kuiongezea CCM ruzuku, Kuiongezea CCM viti maalum haramu ili kuiwezesha CCM kuendelea kutawala. Na kundi la tatu, ndugu zangu, kundi la nne ambalo naelekeza wito wangu kwao ni jumuiya ya kimataifa, ni marafiki zetu duniani, marafiki wa nchi hii katika jumuiya ya kimataifa, nchi za nje ambazo zimetusaidia kila aina ya msaada katika miaka hii zaidi ya 60 ya uhuru wetu. Ni nchi jirani zetu, Kenya na nyinginezo. Hizi nchi, wito wangu kwao ni kuhakikisha kwamba zinatumia kila aina ya ushawishi zilizonazo kwa serikali ya Tanzania, ushawishi wa kidiplomasia, ushawishi wa kisiasa, ushawishi wa kiuchumi, kuhakikisha kwamba Tanzania nayo inakuwa nchi ambayo itakuwa na chaguzi huru na za haki. Ukiangalia katika nchi zote ambazo zimefanikiwa katika Afrika hii, utagundua kitu kimoja: jumuiya ya kimataifa iliingilia kati. Wanatoa wito kwa marafiki wa Tanzania, marafiki na taasisi za kimataifa zinazoshughulikia masuala ya haki, zinazoshughulikia masuala ya maendeleo, ili kuhakikisha kwamba dunia inatuelewa na dunia inatuunga mkono, na ili kuhakikisha kwamba serikali hii isiyojali demokrasia inabanwa kila upande mpaka ikubali tuwe na mfumo bora wa uchaguzi. Wito wangu wa tano unahusu mashirika ya kijamii katika nchi yetu, mashirika ya kutetea haki za binadamu, asasi za kiraia zinazopigania masuala ya haki, demokrasia na kadhalika, mashirika ya kitaaluma, wanasheria, waandishi wa habari na wengineo. Funzo ambalo tumelipata kutoka kwa jirani zetu wa Kenya, Uganda, DRC, Zambia, Malawi, Afrika ya Kusini. Funzo kubwa ambalo tumelipata ni kwamba asasi za kiraia na wanachama wao zikiungana zinakuwa ni jeshi kubwa sana la demokrasia. Anatoa wito kwao vile vile wajiunge pamoja nasi tutengeneze huu umoja wa kitaifa wa kudai mabadiliko katika mfumo wetu wa uchaguzi. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, kwa wananchi wetu, kwa wananchi wetu, wananchi wa Tanzania, kwa sababu ya matatizo ya chaguzi zetu wamekuwa chini ya utawala wa kikandamizaji ajabu. Umasikini wa Watanzania sio umasikini ulioamuriwa na Mungu, ni umasikini unaotokana na aina ya utawala ambao tumekuwa nao, na aina ya utawala ambao tumekuwa nao ni zao la moja kwa moja la mfumo wa uchaguzi ambao nimeuzungumzia kwa kirefu. Nchi hii haina haki. Mamilioni ya wananchi hawatendewi haki. Kwenye vituo vya polisi hakuna haki. Kwenye mahakama zetu hakuna haki. Mahospitalini hakuna haki. Kwenye taasisi za elimu hakuna haki. Nchi hii hakuna haki mahali popote. Na yote ni kwa sababu tunatawaliwa na watu ambao wako madarakani kwa sababu tu Ndio wanaoamua kura ya nani ihesabike na ya nani isihesabike. Ndio wanaoamua nani atangazwe kuwa mshindi wa uchaguzi na nani asitangazwe. Kwa hiyo, kwa wananchi wa Tanzania, kwa makundi yetu, kwa mamilioni yetu, wajibu wetu mkubwa ni kujikomboa. Hakuna mtu tunayeweza kumwachia hili. Hakuna mjomba atakayekuja kutusaidia. Hakuna shangazi atakayekuja kutusafishia. Tutakuja Tanzania. Kuanzia sasa, kauli mbiu yetu, bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Wakikuambia kajiandikishe kupiga kura, waulize ili iweje? Kama kujiandikisha ni kuruhusu kura za wizi, kura feki kwa mamilioni, tukajiandikishe kupiga kura ili iweje? Wakituambia tukapige kura, tuwaulize ili iweje? Kama kwenda kupiga kura maana yake ni kwenda kuruhusu mapolisi na usalama wa taifa na watumishi wa tume kuingiza kura za uongo, kutangaza wagombea ambao hawajashinda kuwa washindi, kuengua wagombea wa upinzani, twende kwenye kura ili iweje? Wakituambia tukagombee, tuwaambie ili iweje? Ili iweje? Tukapige kura ili watoto wetu wauawe tena? 2020 wameuawa watu 23 nchi hii kwa sababu ya uchaguzi. Mwezi Novemba mwaka jana wameuawa watu watatu. Uchaguzi mkuu 2015, 2010, kila uchaguzi mkuu tumezika watu kwa sababu ya uchaguzi. Wakituambia tujiandae na uchaguzi, tuwaambie ili iweje? Tuwaambie badala yake jukumu letu ni kupata mabadiliko yatakayowezesha chaguzi za kweli. Kwa wito wangu kwa Tanzania ni huo: tujipange kwa mapambano, tujipange kudai mabadiliko ya kikatiba, na lazima yawe mabadiliko ya kikatiba, mabadiliko ya kitaasisi. Ni lazima tume ya uchaguzi ibadilike. Mabadiliko ya kisheria, kwa sababu ni lazima sheria za uchaguzi zibadilike ili tuweze kuwa na chaguzi huru na za haki. Kwa hiyo ndugu zangu, Watanzania wenzangu, jukumu letu ni hili: tukapiganie mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Ninafahamu na wala siwezi nikaacha kusema, ninafahamu kwamba mapambano haya yatakuwa magumu sana. Ninafahamu wengi tutaumizwa. Ninafahamu njia itakuwa ngumu. Tutapitishwa tena kwenye bonde la uvuli wa mauti. Tutapitishwa tena kwenye tanuru la moto. Lakini tukiwa imara tutashinda. Mungu wetu ni Mungu wa haki, na haki huinua taifa. Mungu wetu ni Mungu wa haki, na maandiko yamesema wenye haki wakipata mamlaka watu hufurahi, waovu wakitawala watu huugua. Tumechoka kuugua, na sisi tuna haki ya kufurahi, na sisi tunastahili kuweka wenye haki katika mamlaka ili tufurahi. Ili hilo liwezekane, lazima tupiganie mabadiliko ya mfumo wetu wa uchaguzi.
Mapambano haya yatahitaji baraka za kila mmoja wetu. Yatahitaji kila mmoja wetu aweke mkono wake. Kila mmoja wetu aweke kidogo alichonacho. Jambo likipata baraka za wengi linakuwa na baraka za Mungu. Mapambano yetu yakiwa mapambano ya watu wote wa Tanzania, yatakuwa mapambano yenye baraka za Mungu. Kwa hiyo kwa kumalizia, ndugu zangu, naombeni niwaombe, naombeni mniruhusu nitoe maombi mawili. Ombi la kwanza ni kwa wale wote mahali popote mlipo mnaotaka kujiunga na hili jeshi kubwa la ukombozi ili tukapiganie mabadiliko haya. Wale wote mahali popote mlipo mnaotaka kujiunga na chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo ili muweze kushiriki kwenye hizi harakati, na zitakuwa harakati kweli, naomba niwakaribishe mjiunge na chama chetu. Inawezekana. Wataalamu wetu wanasema utaratibu wa kujiunga na chama sasa mtandaoni ni mrahisi zaidi kuliko ilivyokuwa siku za nyuma. Kwa wale wote mnaotaka kujiunga na chama, mnaotaka kujiunga na jeshi hili la haki, na wakaribisheni mjiunge na chama chetu. Tuwe wengi zaidi. Jambo likiwa la wengi zaidi linakuwa jambo la Mungu. Ombi langu la pili, ndugu zangu, ni kuwaomba kama nilivyosema, muweke baraka zenu. Hii kazi hii itahitaji kujitolea sana. Itahitaji twende kila mahali katika nchi yetu kufanya mikutano, kufanya mikutano ya hadhara na kufanya mikutano ya ndani. Tutahitaji kusafiri, tutahitaji kulala mahali ambapo sio nyumbani kwetu, tutahitaji kula chakula tusichopikiwa majumbani kwetu, tutahitaji mafuta kwa magari yetu, tutahitaji maji ya kunywa, tutahitaji fedha za vyombo vya matangazo, tutahitaji kila aina ya msaada kuwezesha hii kazi ifanyike na ifanyike kwa ufanisi. Kwa hiyo nawaombeni muendelee kujitolea. Nawaombeni kwa yeyote ambaye anataka kuweka mkono wake wa baraka katika hizi harakati za kudai haki katika nchi yetu, za kudai mfumo bora zaidi wa uchaguzi kwa nchi yetu, achangie kwa namba ifuatayo ya M-Pesa. Namba yenyewe ni 0744 44 69 69. Nitairudia tena. Namba ya kuchangia hizi harakati za kudai mfumo wa haki wa uchaguzi ni M-Pesa 0744 44 69 69. Jina litakalojitokeza, jina litakalokuja kwenye simu yako ni Chadema HQ, Chadema makao makuu. Na kuomba uweke baraka zako ili hii kazi ifanyike. Kwa wale ambao tutakuja kwenye mikutano kwenye maeneo yenu, tutafurahi mkituletea maji ya kunywa. Tutafurahi mkijitolea kuandaa mikutano. Tutafurahi mkialikana ili mikutano yetu iwe mikubwa. Tutafurahi mkituwezesha kufanya hii kazi inayohitajika kufanya. Kwa ndugu zangu, naomba basi nimalizie hotuba yangu kwenu. Mwenyezi Mungu awabariki sana, awawezeshe kuweka baraka zenu katika hii kazi takatifu iliyoko mbele yetu. Nawashukuruni sana na Na Mwenyezi Mungu awabariki.
Naam. Mara baada ya hotuba hiyo ambayo mwenyekiti wa chama amezungumza na taifa, alikuwa radhi na alikuwa tayari kupokea maswali kwenye maeneo ambayo yatahitaji ufafanuzi. Na mara baada ya zoezi la maswali tutakuwa na kipindi kingine ambapo tutakuwa na discussants, watu kadhaa ambao watachambua na kuijadili hotuba ya mwenyekiti na production ya session hiyo itafanyika. Kwa hivyo ni wakaribishe ndugu waandishi wa habari. Mkutano huu ulikuwa ni kwa ajili yenu tu wakati mwenyekiti analihutubia taifa. Kwa hivyo tafadhali ni wakaribishe sasa kwa ajili ya maswali. Naomba maiki, utajitambulisha jina lako na swali lako wakati mwenyekiti anachukua pause ya dakika kadhaa. Karibuni ndugu wanahabari. Karibuni, nipate mikono. Karibu.
Asante, mimi naitwa Elizabeth. Nilikuwa nataka kutoa mfano ambao ameutoa pia mwenyekiti kuhusiana na utafiti uliofanywa na Reddit kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 nafikiri kama sikosei, kuhusiana kwamba namna ambavyo coverage ilifanyika kwa vyama vya upinzani lakini na chama tawala. Nitolee mfano kwamba kwenye uchaguzi, hasa huu uchaguzi mkuu, Tanzania tuna vyama vya upinzani, I mean vyama vya siasa zaidi ya 20 kama sikosei. Na tunapofanya coverage, kwa mfano vyombo vya habari, tunahitaji kuwa na wawakilishi katika kila chama, na kuwa na wawakilishi lazima kuwe na gharama. Yaani tuwe na wawakilishi kwenye kila chama, lazima gharama itumike. Lakini nachotaka kusema ni kwamba wakati mwingine tunakuwa na wawakilishi kwenye baadhi ya vyama. Nikitolea mfano vyama hivi ambavyo wanasema ni vidogo, vile ambavyo tunaweza, kwa mfano maeneo ya mijini tunakuwa na wawakilishi, lakini wakati ambavyo vyama vingi hivi vidogo vingi unakuwa mara nyingi unakuta mara nyingi vinapatikana mjini ambapo kuna wawakilishi wetu wengi, kwa hiyo inakuwa rahisi kupatikana. Nilikuwa natolea tu mfano hapo. Lakini pia kwa sisi sheria ya TCRA wanatutaka kwamba tunapokwenda kwenye uchaguzi mkuu tunapaswa kufanya coverage kwa vyama vyote, haijalishi ni kikubwa kama vinavyoitwa au ni kidogo kama inavyoitwa. Sisi tunapaswa kukava vyote, maana hatuna chama. Sasa tunapojitahidi kupata hivyo vyama vidogo, kuna vyama vingine ambavyo vinaitwa hivyo vikubwa, labda Chadema, CCM, ACT na kadhalika. Wao wanakuwa wanajitanua zaidi, wanakwenda vijijini kupiga kampeni, wanakwenda mijini. Kwa hiyo kwa wakati mwingine wanapopita vijijini, kama hatuna mwakilishi na kwa vigumu. Tutolee mfano kivipi? Chadema wakati wanapita kwenye kampeni mwaka 2020 nilibahatika kufanya ule kufuatilia kampeni zao, nilipewa hiyo special kazi maalum ya kufanya hivi. Kwa hiyo hatukuwa na bahati mbaya, hatukuwa na mwakilishi kwa wagombea wa urais na mgombea mwenza. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana, tuna haso kwa sababu tulikuwa tunategemea online yao, wao wakifika kule wanarusha live. Wasipofika, wakati mwingine nilitafuta contact zao nikawapata, hata nilikuwa na wasichana nao siwajui wao wanaorusha live wa Chadema. Wakati mwingine unawapigia simu hawajafika eneo la tukio alipomgombea. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo inabidi utumie nguvu sana kuwapata. Huenda labda nataka niongezee hapo, muongezee hao leaders kama waliangalia nayo maeneo. Kwa hiyo nilikuwa nataka nitoe mfano kwenye eneo hili. Lakini nataka swali langu hilo ni maoni, lakini swali langu lingine nataka kuuliza, ACT Wazalendo pia wameomba kwamba wanatamani na wenyewe kuungana na vyama vingine kwenye uchaguzi huu mkuu. Mbali na hiyo ambayo wameomba waungane na ninyi kwenye hii no reform no election, mko tayari pia kuungana nao kwenye huu uchaguzi mkuu endapo mtakamilisha hayo mahitaji yenu ambayo mmesema? Hilo ni moja. Nataka kuuliza swali lingine kuhusiana na Kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 kwa kama walivyosema walikuwa na changamoto, lakini mlipata mshindi kwenye kiti kimoja cha ubunge Kaskazini kama sikosei. Yule aliweza alishinda. Tunataka kufahamu Chadema mnamzungumziaje mbunge wa design hii? Ana mchango au impact yoyote kwenye chama katika hii miaka yote mitano ambayo amewahudumia wananchi wake kwenye ile jimbo lake? Mnamzungumziaje? Lakini umesema kwamba mlipewa kiti ambacho ni fake cha ubunge wa viti maalum, lakini hatujawahi kusikia mmecomplain kwamba mmepewa 19 badala ya 18. Hatujawahi kusikia pia mmecomplain eti CCM wamepewa.
The Chanzo. Nimesikiliza mwishoni wakati anamalizia ameeleza kwamba alisema kwamba hamtasusia uchaguzi, lakini pia hapo hapo akasema mkifika kwa wanachama uulize kwamba iweje, kwamba tunaenda kwenye uchaguzi iweje. Naona kama hizi sentensi mbili zina mkanganyiko. Haoni kama huu ujumbe unakuwa na kama mkanganyiko, na hasa kwenye ile hatua ambayo umesema ya kujenga umoja wa kitaifa. Ujumbe ni upi? Mnaenda kwenye uchaguzi au hamhendi kwenye uchaguzi? Asante.
Asante. Asante ndugu Tommy. Huu mkutano jamani ni wanahabari, na ndio maana mko nyinyi wenyewe hapa, ni mkutano wenu ninyi wanahabari. Haya, asante. Nadhani tutakuwa tumemaliza. Una lingine tena?
Hivi karibuni tumesikia makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara akimkaribisha Mheshimiwa Lissu kwenye mdahalo endapo atakuwa tayari, lakini pia alisema yuko tayari kama kwa ajili ya majadiliano na yeye. Naomba kusikia kauli yako.
Haya, asante. Basi jamani, baada hapa tuna session nyingine ambayo mtaifuatilia. Kuna watu watafanya discussion ya hotuba ya mwenyekiti, kwa hiyo mnaweza mkaifuatilia na waandishi mnaweza mkachangia, maana itafanywa production. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikukaribishe kwa ajili ya maswali haya ambayo yameulizwa.
Asante sana kwa maswali mazuri. Swali la kwanza la Elizabeth juu ya taarifa ya taasisi ya utafiti ya REDET ya chuo kikuu kuhusu jinsi ambavyo vyombo vya habari vimekuwa vinatangaza kampeni za uchaguzi. Swali lake ni kwamba hawatangazi mikutano ya vyama vikubwa kwa sababu vina mikutano mingi na kwenda vijijini na nini na vitu kama hivi. Badala yake wanatangaza vile vyama vidogo vidogo vinavyofanya mikutano yao mijini. Kama ukisoma taarifa ya REDET kwa usahihi, inachosema ni kwamba kulikuwa na mkakati wa makusudi wa kuhakikisha kwamba vyama vya kweli vya upinzani, na wametaja viwili, Chadema na ACT Wazalendo, kuhakikisha kwamba kampeni za hivi vyama viwili vikuu vya upinzani haitangazwi, na ikiwa haiwezekani kabisa kuto kuitangaza, itangazwe kwa njia ambazo zinavionyesha hivi vyama kuwa havifai kuaminiwa na wananchi. Hapo sio swala la kwamba vinafanya mikutano ya kampeni vijijini ambako vyombo vya habari haviwezi vikafika. Ni kwamba kuna njama Inavihusisha vyombo vya habari na mamlaka za kiserikali za nchi hii kuhakikisha kwamba wapinzani wa kweli wa CCM hawapati coverage. Ndicho wanachosema. Wanasema kuna njama ya kuhakikisha kwamba CCM inapata sehemu kubwa ya coverage ya vyombo vya habari. Njama ya makusudi. Wanasema kwa mfano, matangazo yote live yalikwenda CCM. Yote. CCM haikukosa matangazo live ya televisheni au ya habari. 57% ya matangazo yote kabisa yalienda kwenye chama kimoja ambacho kinafanya mikutano vile vile vijijini, sio? CCM ndio chama chenye mtandao mkubwa kuliko chama kingine chochote nchini. Mikutano yao iwe ya mjini au ya vijijini ilipata the lion's share ya media coverage ya vyombo vyote vya habari. Sio kwa sababu CCM ina chochote cha kuuza cha maana, ni kwa sababu CCM ndio inayo yenye serikali. CCM ndio yenye TCRA. Nimekusikia ukisema masharti ya TCRA ni kwamba vyombo vya habari vitoe equal airtime, vitoe fair coverage ya mikutano ya vyama vyote. Sio kweli. Mimi nilihojiwa na BBC na nikahojiwa na Star TV. Wiki haikupita, BBC na Star TV zililipishwa mamilioni ya faini na TCRA kwa sababu ya kutangaza, ya kufanya interview na mimi live. Na nyie mnafahamu mifano ni mingi sana ya jinsi ambavyo TCRA inatumika kusakama vyombo vya upinzani, vyombo vya habari vinavyotangaza habari za upinzani. Majuzi hapa Jambo TV nafikiri nao wamekoswakoswa kufungiwa, wamepewa onyo nasikia, kwa kutangaza mkutano live wa waandishi wa habari ambao tulifanyia makao makuu hapa. Kwa kuna njama za serikali na vyombo vyake kama TCRA, kama TRA, kama usalama wa taifa, kama jeshi la polisi, kama ofisi ya msajili wa vyama, vyombo ambavyo vinatakiwa viwe neutral kwenye uchaguzi kwa sababu ni vyombo vya umma, vinashiriki katika njama dhidi ya vyama vya upinzani wakati wa uchaguzi. Umeuliza vile vile juu ya Wasira na anataka mdahalo na mimi. Nimesikia kwamba mzee Wasira ana umri wa miaka 80 mwaka huu. Alianza siasa mimi na miaka 2. Leo mimi na miaka 50 na nimetimiza miaka 57 juzi. Mzee Wasira bado yumo tu. Yumo tu. Alikuwemo miaka ya chama kimoja tangu zama za Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere akaondoka, yumo tu, Wasira yumo tu. Akaja mzee Mwinyi, kamaliza miaka 10 akaondoka, Wasira yumo tu. Akaondoka Mwinyi, akaja marehemu Mkapa, kamaliza miaka 10, Wasira yumo tu. Ameondoka Mkapa, amekuja Kikwete, miaka 10, Wasira yumo tu.
Na Magufuli amemwacha yumo tu, sasa yuko na Samia, mzee wa miaka 80 ambaye amekuwa kwenye siasa tangu mimi na miaka 2, ana kipi kipya cha mimi kufanya mdahalo naye? Ili iweje? Ili atuambie nini ambacho hatujakisikia kwa hii miaka zaidi ya 55 ya yeye kuwa yumo tu. Kwa hiyo kamwambie anapaswa awe analea vitukuu, asipotezee watu muda wao. Ni mwanasiasa wa juzi, sio wa leo. Hilo moja. La pili, tulizungumza na mzee Kinana, mtangulizi wake makamu wa rais, zungumza kwa takriban mwaka mzima juu ya matatizo haya tunayoyazungumzia. Halafu bosi mwenye mamlaka ya kuwezesha mambo yatokee akakataa. Mwenye uwezo wa kufanya mambo yatokee sio Stephen Wasira kama ambavyo Abdulrahman Kinana. Uwezo wa kufanya mambo yatokee tunayotaka yafanyike nchi hii ni Samia Suluhu Hassan. Huyo ndiye ambaye tutakutana naye mitaani na majukwaani. Juu ya ACT kutaka kuungana na vyama vingine, je, tuko tayari kuungana nao? Ajenda yetu kuanzia sasa ni bila mabadiliko hakuna uchaguzi, kwa sababu tuungane twende kwenye uchaguzi kwa mazingira ya sasa, ili iweje? Ili iweje? Taarifa ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar juu ya uchaguzi mkuu wa 2020 inasema hivi: wakati wa uchaguzi Zanzibar, Pemba ilikuwa na zaidi ya vituo 158 kama sikosei. Siku ya uchaguzi Tume ilifunga kupigia na kuhesabia kura 140 Pemba nzima, vikabaki vituo 18 tu. Kwa wale wanaosema tuungane twende kwenye uchaguzi, tuwaulize ili iweje? Na yeyote yule na chama chochote kile ambacho tunakubaliana kwenye masuala haya ya msingi. Tukifanikiwa kupata mageuzi haya, tutakuwa na uwanja mkubwa wa kushirikiana kwenye chaguzi zitakazokuwa huru na za haki. Sasa hivi tukishirikiana tukaenda kwenye uchaguzi pamoja, tunaenda kuliwa vichwa, watu wetu wanaenda kuuawa, kura feki zinaenda kujazwa vituoni, watu wanaenda kuumizwa na tunaenda kuibiwa ushindi. Tushirikiane na tutashirikiana yeyote atakaye kwenye msimamo mmoja na sisi kuhusu Futa mabadiliko ya msingi katika mfumo wetu wa uchaguzi. Tulipata mbunge mmoja jimbo la Kasi Kusini, Aida Khenani. Miaka mitano kabla, kwenye uchaguzi mkuu wa 2015 tulikuwa na wabunge 72. Leo 2020 tumepewa mmoja, tumempewa kwa sababu uchaguzi ule hakuna mahali palipokuwa na haki hata kidogo. Hata huyo wa kupewa ni wa kupewa. Sheria za nchi hii hazisemi upewe, zinasema upigiwe kura, ushinde kwenye sanduku, utangazwe baada ya kushinda. Sio upewe zawadi ili ionekane kwamba tuna bunge la vyama vingi. Kwa hiyo huyo mbunge mmoja tulimpewa, haukuwa uchaguzi huru, tulimpewa. Sasa tulimpewa, nyie ni mashahidi, hiyo shida ya wabunge wa kupewa, wa kupewa. Wale tuliowapewa wanaoitwa COVID-19 wamefanya nini bungeni? Ndio shida za wabunge wa kupewa. Hatutaki wabunge wa kupewa, tunataka wabunge tutakaowapata kwenye chaguzi huru na za haki. Itachukua muda gani? No reform, no election. Taendelea na harakati mpaka tutakapofanikiwa, mpaka tutakapofanikiwa. Mapambano ya kudai haki huwa hayasimami kwa sababu ya ugumu wake tu, huwa hayasimami kwa sababu kuna temporary defeats, yanaendelea. Tutaendelea na mapambano mpaka tutakapofanikiwa. Ukishindwa sisi kwa wakati wetu, watoto wetu watafanya sehemu yao, sisi tufanye sehemu yetu. Kwa nini hatujawahi kulalamika juu ya hivi viti maalum feki? Nimevizungumza sana kwa takriban miaka mitatu, na nimevizungumza sana kwa sababu mara baada ya uchaguzi mkuu uliopita nilijiuliza hivi kuna shida gani za chaguzi za Tanzania? Na haya mambo niliyafahamu kwa undani kwa sababu ya hiyo kazi ya utafiti wa miaka mitatu. Nimeyazungumza sana, tumeyazungumza sana katika hoja za mabadiliko tulizozungumza kwenye maridhiano, na hili likwemo vile vile. Kwa tumezungumza, kama hujasikia sio kwa sababu hatujalalamika, tumelalamika, wewe hujasikia. Swali la Tony Alfred Chanzo, nasema si uchaguzi, at the same time nasema tuwaulize twende kwenye uchaguzi ili iweje. Hapa nirudie tena, tunaenda kufanya harakati ya kuzuia uchaguzi, sio kususia uchaguzi. Tunaenda kuwaambia Watanzania kwamba uchaguzi usifanyike. Tumie njia yoyote wanaoifahamu, uchaguzi usifanyike kama bila mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Tunaenda kuwaambia Watanzania sikubali kufanya yote kitakachowezesha uchaguzi mkuu ujao kufanyika. Tunaenda kuwaambia Wafanye disobedience, wasitii, wasiambiwe wakajiandikishe wakaenda. Tunaenda kuzuia uchaguzi, sio kususia. Hatuzungumzii boycott, tunazungumzia preventing the election. Sijaeleweka hii kauli, bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Nilifikiri inaeleweka sana. Tunaenda kuambia watu uchaguzi usifanyike, sio tususie. Na sikia watu wanasema tukisusia ni sawa na kuachia nyani shamba la mahindi, tutakuta kitu. Tumegundua vile vile tukienda tusipowaachia manyani, vile vile wanaenda kuiba, wanaua watu wetu, wanajaza kura feki, wanaumiza watu, wanafungulia watu kesi za uongo. Kwa tukienda kwa mazingira haya tunaliwa, tukisusia tunaliwa. Tunaenda kufanye civil disobedience. Tunaenda kusema siasa kama Gandhi za civil disobedience, sio boycott, sio boycott. Tunaenda kuzuia uchaguzi. No reform, no election.